Hotuba ya kuaga ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba hii ilitolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tarehe 9 Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria kwenye mlima Arafa mjini Maka huko Saudi Arabia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema: Enyi watu, nisikilizeni maneno yangu vizuri, kwani sidhani kama baada ya mwaka huu nitakuwa pamoja nanyi. Hivyo sikilizeni kwa makini nitakayoyasema, na maneno haya mfikishieni kila asiyekuwepo hapa leo. Enyi watu, hakika damu zenu na mali zenu ni takatifu kwenu, kama mlivyofanya mwezi huu kuwa mtakatifu na mji huu kuwa mtukufu. Rudisheni amana mlizokabidhiwa kwa wenyewe wanaostahiki. Msimdhuru yoyote ili nanyi msije mkadhuriwa. Kumbukeni mtakuja kukutana na Mola wenu, naye atahesabu amali zenu. Allah Subhana wa Ta'ala amekukatazeni kula riba. Hivyo riba zote zimeondoshwa na mna haki ya rasilimali yenu, yaani mtaji wenu. Hamna haki ya kudhulumu wala kudhulumiwa. Allah Subhana wa Ta'ala ameharamisha riba na kila haki ya kisasi iliyokuwepo enzi za ujahilia imefutwa. Enyi watu, washirikina wanajaribu kuakhirisha, kuchelewesha kalenda ili wafanye kuwa sawa idadi ya ile miezi aliyoitukuza Allah na kulifanya halali jambo ambalo Allah Subhana wa Ta'ala ameliharamisha na kulikataza jambo ambalo Allah Subhana wa Ta'ala aliruhusu. Miezi kwa Allah Subhana wa Ta'ala ni 12. Mine kati ya hiyo ni mitakatifu, mitatu ikiambatana, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, na mmoja Rajabu uko kati ya Jumada ya mwanzo na ya mwisho, na pia mwezi wa Shaabani. Jiepusheni na shetani kwa ajili ya kulinda dini yenu. Tayari shetani amekata tamaa kwamba hataweza kuabudiwa katika ardhi hii milele, lakini bado ana mikakati ya kukupotezeni. Hivyo tahadharini naye katika mambo mengine. Enyi watu, kweli mna haki juu ya wanawake na wao pia wana haki juu yenu. Kumbukeni mumewachukua kuwafanya wake zenu kwa amana ya Allah Subhana wa Ta'ala, na mumehalalishiwa kustarehe nao. Ninakuhusieni kuwatendea wema wanawake na kuwa na huruma kwao, kwani ni wake zenu, ni wasaidizi wenu. Enyi watu, nisikilizeni kwa utulivu, mcheni Allah Subhana wa Ta'ala. Msali sala tano kila siku. Fungeni katika mfungo wa Ramadhani na atoweni zaka. Tekelezeni ibada ya hija ikiwa mna uwezo. Binadamu wote wametokana na Adam na Hawa. Hakuna mbora kati ya Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, wala asiyekuwa Mwarabu kwa Mwarabu, wala mweupe kwa mweusi, au mweusi kwa mweupe, isipokuwa takwa, yaani kumcha Allah. Enyi watu, eleweni kila Muislamu ni ndugu kwa Muislamu, na Waislamu wote ni ndugu. Hatohalalishiwa Muislamu kitu chochote isipokuwa kile alichopewa kwa ridhaa na ndugu yake. Wala msidhulumu nafsi zenu. Na msisahau kwamba kuna siku mtakutana na Mola wenu na mtahesabiwa amali zenu. Hivyo tahadharini msije mkapotea baada yangu. Enyi watu, hakuna tena mtume baada yangu na hakuna dini nyingine itakayokuja. Ninakuachieni vitu viwili ambavyo mkishikamana navyo hamtopotea milele, navyo ni Qur'ani na Sunna. Wale wote walionisikiliza waufikishe ujumbe huu kwa wengine, na wengine waufikishe kwa watakaofuatia. Na inawezekana hawa mwisho wakafahamu vyema maneno yangu kuliko hawa walionisikiliza moja kwa moja. Ewe Mola, shuhudia kwamba nimefikisha ujumbe kwa watu wako. Ndiyo hutuba ya kuaga ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iliyotolewa na Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama tarehe 9 Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria kwenye mlima Arafa mjini Makka huko Saudi Arabia. Insha Allah, kila atakayepata ujumbe huu ahakikishe anamfikishia mwingine kama tulivyoagizwa na Alhabibu Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Inawezekana miongoni mwetu kupatikana watakaomsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Na kumfahamu vyema na hivyo kuufuata mwenendo wake. Tunamuomba Allah subhana wa taala atujalie tuwe miongoni mwao. Amina, amina, amin ya rabbil alamina.